Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa kundi A, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya CS Sfaxien kutoka katika nchi ya Tunisia wakija nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutoka katika ardhi ya Tanzania. Mchezo huu ni muhimu sana hususan kwa klabu ya soka ya Simba kwa sababu ukiangalia kunako msimamo wa kundi A, basi klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi mbili. Simba wameshinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga magoli mawili huku wao wakiruhusu mabao mawili wakiwa na alama tatu katika nafasi ya pili. Lakini Simba anakwenda kukutana na klabu ya CS Sfaxien kutoka katika Tunisia ambao wao wamecheza mechi mbili. Katika mechi mbili hizo wamepoteza mechi zote wakifunga magoli mawili pekee huku wao wakifungwa magoli manne wakiwa na alama sifuri. Sasa kuelekea katika mchezo huu, Simba anahitaji kushinda ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na CS Sfaxien tunaona kwa upande mwingine kama akipoteza mechi dhidi ya Simba Sports Club, matumaini yao ya kuqualify kwenda robo fainali yatafifia kwa sababu watakuwa wamesalia na michezo michache huku wakiwa bado hawana pointi yote. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, na ukiongelea historia inaonyesha Simba na klabu ya soka CS Sfaxien hawajawahi kukutana. Ni mara ya kwanza mnyama Simba kwenda kucheza dhidi ya CS Sfaxien. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kuvutia kweli kweli kwa mashabiki na wapenzi wa soka barani Afrika. Kwa mujibu wa ratiba ambayo imeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kwamba mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien kutoka katika nchi ya Tunisia unatarajia kuchezwa siku ya Jumapili ya Disemba 15 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba akiwa mwenyeji majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo tunaona Simba atakwenda kumpa pumzi ya moto CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Sasa kuelekea katika mchezo huu, habari njema ni kwamba tayari kikosi cha Simba kimeweza kuwasili nchini Tanzania alfajiri ya leo kikitokea katika nchi ya Algeria ambapo walikuwa wakicheza mechi yao ya mkondo wa pili dhidi ya csconstantine. Mara baada ya Simba kuwasili alfajiri siku ya leo, basi kwa upande mwingine na kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien nacho pia kimeweza kuwasili nchini Tanzania siku ya leo alfajiri sambamba na Simba Sports Club. CS Sfaxien wameweza kuwahi katika ardhi ya Tanzania mapema ili waweze kuizoea hali ya hewa ya nchi ya Tanzania, kwa sababu nao pia kwa upande mwingine wanaamini mechi itakuwa dume kwao, kwa hiyo wamekuja nchini Tanzania mapema. Na mara baada ya kuwasili katika ardhi ya Tanzania kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien, kwa sababu Simba ndio waliokuwa mwenyeji, basi Simba walifanya taratibu zote za kuipokea klabu ya soka ya CS Sfaxien, ambapo Simba waliandaa basi kwa ajili ya kuipokea klabu ya soka ya CS Sfaxien, lakini CS Sfaxien wameweza kugoma basi ambalo Simba waliweza kulipeleka. Kwa sababu nyingine wamedai kwamba wanaogopa kufanyiwa figisu za hapa na pale. Na mara baada ya kuwasili, kocha wao ameweza kuipiga klabu ya soka Simba mkwara mzito na kusema kwamba mechi itakuwa ni ngumu kwao, lakini wapo tayari kupambana kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu katika ardhi ya Tanzania ili waweze kufufua matumaini yao ya kwenda hatua za mbele zaidi katika michuano hii ya kombe la shirikisho, kwa sababu mpaka sasa hawana alama yoyote, na mechi kwa Simba kwao ni kama fainali, wakiamini kwamba itakwenda kufungua mwanga kwao. Kama wakifanya vizuri, basi wataweza kusonga hatua zinazofuatia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba pia nao pia, kwa sababu ni timu kubwa, wanajua kucheza na tahadhari ambayo wameweza kuipewa na klabu ya soka ya CS Sfaxien. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929.
Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.